Dirisha la usajili kwa klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara tayari limefungwa rasmi siku ya jana ya tarehe 15 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2022, na klabu zote ambazo zinashiriki michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara tayari zimeshasajili wachezaji kadhaa wa kadha na wengine kuwatangaza, wengine wakiwa wamesajili kimya kimya. Lakini baada ya jana dirisha dogo kufungwa, kuna taarifa zilianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha golikipa namba 1 wa Singida Big Star Metacha Mnata kuweza kurejea katika klabu yake ya zamani ya Young Africans kwa mkopo. Na taarifa hizi zilianza kutoka kwa mchambuzi Jemedari Saidi. Wamekuwa wakimzungumzia sana huyu mchambuzi Jemedari Saidi kwamba hana mapenzi na klabu ya Young Africans. Alianza kwa kuposti picha ya Metacha Mnata kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: kila la heri Buffalo Metacha Mnata katika majukumu yako mapya. Hiyo ndo maana halisi ya dunia duara. Maneno huaga yana mwisho na mara nyingi watu hubaki na aibu. Hicho ndicho ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amemposti Metacha Mnata, na hakuwa ameweka wazi na hii ilikuwa ni kabla ya dirisha dogo kufungwa ile saa 6 kamili za usiku. Ndivyo ambavyo yeye alitoa taarifa hii. Kuna wengi walioanza kumzungumzia mabaya mchambuzi huyu, na kwa sababu wengi walikuwa hawana uhakika na taarifa hii. Lakini pia usiku huo huo baada ya dirisha dogo kufungwa, mchambuzi mwingine mahiri Shaffih Dauda aliweza kumposti Metacha Mnata kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika pia maneno yafuatayo: Metacha Mnata amejiunga na Yanga kwa mkopo akitokea Singida Big Star, ambapo ataitumikia miamba hiyo ya Jangwani mpaka mwisho mwa msimu. Kutokana na kuwa golikipa namba 2 Abu Twalib Mshery ni majeruhi na atakuwa nje kwa muda kidogo. Hivyo Young Africans imewalazimu kuweza kumchukua Metacha Mnata golikipa namba 1 wa Singida Big Star kwa mkopo kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi ya Abu Twalib Mshery ambaye atakuwa nje kwa majeraha. Hiyo ndio taarifa pia ambayo aliweza kuiposti mchambuzi Shaffih Dauda kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amemposti Metacha Mnata na kutoa taarifa hiyo. Kwa hiyo mpaka hivi sasa taarifa zimeshasambaa kwa kasi zaidi kwamba Metacha Mnata tayari amerejea katika klabu ya Young Africans, klabu yake ya zamani kwa mkopo, na hapo ataitumikia klabu hiyo mpaka mwisho mwa msimu akiwa kama golikipa namba 2 nyuma ya Djigui Diarra. Tunajua kwamba Yanga wametangaza wachezaji watatu, lakini mpaka hivi sasa bado wao hawajatoa taarifa rasmi kuhusiana na Metacha Mnata kuweza kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini taarifa hizi zimeweza kuwa wazi na kusambaa sana na ni official, japokuwa Young Africans walikuwa bado hawajatoa hii taarifa licha ya dirisha dogo kuwa limefungwa, na dirisha dogo tayari limefungwa. Sio lazima kila mchezaji ambaye umemsajili umtangaze. Kuna wachezaji wengi ambao wameachwa hawajatangazwa na wengine ambao wamesajiliwa kwenye klabu za ligi kuu hawajatangazwa. Kwa hiyo hata Metacha Mnata kuweza kurejea katika klabu ya Young Africans sio lazima sana kutangaza, lakini taarifa zimeshatoka kwamba tayari kajiunga na klabu hiyo ya Young Africans ambayo yeye awali alikuwa ni golikipa namba 1. Maoni yako ni yapi juu ya Metacha Mnata kutoka Singida Big Star na kurejea Young Africans kwenye klabu yake ya zamani kwa mkopo? Je, anaweza akaleta mchango mkubwa kwenye klabu hiyo baada ya bwana mdogo Abu Twalib Mshery kukaa nje kwa majeraha ya muda mrefu? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu muda wowote. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo. Hii ni Mwamba 5.